Tumeshuhudia wachezaji wengi wanatoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini hapakuwa na mikwaruzano kama hii. Unajua uhamisho wa Feisal Salum kutoka Yanga kwenda Azam ni wa kihistoria,
Kweli kwa
dunia nzima haijawahi kutokea.
haijawahi kutokea. Mpaka rais kaingilia
Mimi nakwambia, mimi nafuatilia mpira duniani kote, hakuna mchezaji aliyosajiliwa kwa amri ya rais zaidi ya Feisal Salum,
duniani kote, hakuna mchezaji
alosajiliwa kwa amri ya rais.
zaidi ya Feitoto. Nendeni mkamalizane naye. Kurudi kwake inaweza kuwa ni ngumu sana,
Labda amri ya rais itoke,
labda
amri ya rais ije.
acheze.
Watu wa pwani ni watu wanongwa. Nikupe story fupi. Wakati mimi niko madrasa, wakati mimi niko wapi? Madrasa. Kuna Waarabu walikuja wakataka kuniomba mimi nikasome Kiarabu Misri. Si unanielewa? Lakini shehe wangu akaniambiaje? Kwani hapa sisi akawaita wale Waarabu. Akawaambia someni hapa, hii lugha ni ya lugha gani? Wale Waarabu wakamjibu shehe wakamwambia ni lugha ya Kiarabu.
Ehe, ikawaje?
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Wakajibu hii ni lugha ya Kiarabu. Kama ni lugha ya Kiarabu basi haina haja ukijana kumtoa hapa kumpeleka Arabuni kusomea Kiarabu, acheni hapa hapa. Hao ndio watu wa pwani walivyo.
Nongwa hamna kutoka.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa, nakuelewa vizuri kabisa.
Top 10 umeelewa? Watu wa pwani wako razi wafe masikini ikiwa mzazi amesema neno. Ukienda kuna mikoa mingine wako razi wamuue mzazi wapate utajiri. Ipo mikoa hiyo.
Nongwa
Lakini sio watu wa pwani. Na mimi ninavyojua Zanzibar ni pwani.
kabisa.
Na Zanzibar ni watu wa pwani. Ni watu wenye misimamo.
Gari sukari
Tuacheni tule ugali wetu sukari.
ofei kuja ni ngumu,
Mimi silioni hilo. Mimi lakini kimtazamo wangu na akili zangu ndogo, silioni hilo.
wasubiri sana.
Brother, maisha haya tunahitaji sana kulilia bahati.
Kweli
Mimi naumia kumuona Mainoo yuko pale Manchester United, Feisal yuko huku Bongo anatukanwa. Tulilie bahati.
sasa nashukuru,
Umetosheka?
nimetosheka
Asante sana. Tumeshuhudia wachezaji wengi wanatoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini hapakuwa na mikwaruzano kama hii. Unajua uhamisho wa Feisal Salum kutoka Yanga kwenda Azam ni wa kihistoria,
kweli kwa
dunia nzima haijawahi kutokea.
haijawahi kutokea. Mpaka rais kaingilia
Mimi nakwambia, mimi nafuatilia mpira duniani kote, hakuna mchezaji aliyosajiliwa kwa amri ya rais zaidi ya Feisal Salum,
duniani kote, hakuna mchezaji
alosajiliwa kwa amri ya rais.
zaidi ya Feitoto. Nendeni mkamalizane naye. Kurudi kwake inaweza kuwa ni ngumu sana,
Labda amri ya rais itoke,
labda
amri ya rais ije.
acheze.
Watu wa pwani ni watu wanongwa. Nikupe story fupi. Wakati mimi niko madrasa, wakati mimi niko wapi? Madrasa. Kuna Waarabu walikuja wakataka kuniomba mimi nikasome Kiarabu Misri. Si unanielewa? Lakini shehe wangu akaniambiaje? Kwani hapa sisi akawaita wale Waarabu. Akawaambia someni hapa, hii lugha ni ya lugha gani? Wale Waarabu wakamjibu shehe wakamwambia ni lugha ya Kiarabu.
Ehe, ikawaje?
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Wakajibu hii ni lugha ya Kiarabu. Kama ni lugha ya Kiarabu basi haina haja ukijana kumtoa hapa kumpeleka Arabuni kusomea Kiarabu, acheni hapa hapa.
Hao ndio watu wa pwani walivyo.
Nongwa. Hamna kutoka.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Top 10 umenielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Watu wa pwani wako radhi wafe masikini ikiwa mzazi amesema neno. Ukienda kuna mikoa mingine wako radhi wamuue mzazi wapate utajiri. Ipo mikoa hiyo.
Nongwa.
Lakini sio watu wa pwani. Na mimi ninavyojua Zanzibar ni pwani.
Kabisa.
Na Zanzibar ni watu wa pwani. Ni watu wenye misimamo.
Gari sukari.
Tuacheni tule ugali wetu sukari.
Fei kuja ni nini?
Mimi silioni hilo. Mimi lakini kimtazamo wangu na akili zangu ndogo, silioni hilo.
Watasubiri sana.
Brother, maisha haya tunahitaji sana kulilia bahati.
Mwezi sahihi.
Mimi naumia kumuona Mainoo yuko pale Manchester United, Faisal yuko huku Bongo anatukanwa. Tulilie bahati.
Sasa nashukuru.
Umetosheka?
Nimetosheka kabisa.
Asante sana. Tumeshuhudia wachezaji wengi wanatoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini hapakuwa na mikwaruzano kama hii. Unajua uhamisho wa Faisal Salum kutoka Yanga kwenda Azam ni wa kihistoria.
Kweli kwa
Dunia nzima haijawahi kutokea.
haije kutokea. Mpaka rais kaingilia kati.
Mimi nakwambia, mimi nafuatilia mpira.
Duniani kote
Duniani kote hakuna mchezaji aliyosajiliwa kwa amri ya rais zaidi ya Faisal Salum.
hakuna mchezaji
Alosajiliwa kwa amri ya rais.
zaidi ya Feitoto. Nendeni mkamalizane naye. Kurudi kwake inaweza kuwa ni ngumu sana.
Labda amri ya rais itoke.
Labda
Amri ya rais ije.
acheze.
Watu wa pwani ni watu wanongwa. Nikupe story fupi. Wakati mimi niko madrasa. Wakati mimi niko wapi? Madrasa. Kuna Waarabu walikuja wakataka kuniomba mimi nikasome Kiarabu Misri. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini shehe wangu akaniambiaje? Kwani hapa sisi akawaita wale Waarabu. Akawaambia someni hapa. Hii lugha ni ya lugha gani? Wale Waarabu wakamjibu shehe wakamwambia hii ni lugha ya Kiarabu.
Ikawaje?
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Wakajibu hii ni lugha ya Kiarabu. Kama ni lugha ya Kiarabu basi haina haja ukijana kumtoa hapa kumpeleka Arabuni kusomea Kiarabu, acheni hapa hapa. Hao ndio watu wa pwani walivyo.
Nongwa. Hamna kutoka.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Top 10 umeelewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Watu wa pwani wako radhi wafe masikini ikiwa mzazi amesema neno. Ukienda kuna mikoa mingine wako radhi wamuue mzazi wapate utajiri. Ipo mikoa hiyo.
Nongwa.
Lakini sio watu wa pwani. Na mimi ninavyojua Zanzibar ni pwani.
Kabisa.
Na Zanzibar ni watu wa pwani. Ni watu wenye misimamo.
Gari sukari.
Tuacheni tule ugali wetu sukari.
Fei kuja ni nini?
Mimi silioni hilo. Mimi lakini kimtazamo wangu na akili zangu ndogo, silioni hilo.
Watasubiri sana.
Brother, maisha haya tunahitaji sana kulilia bahati.
Mwezi sahihi.
Mimi naumia kumuona Mainoo yuko pale Manchester United, Faisal yuko huku Bongo anatukanwa. Tulilie bahati.
Sasa nashukuru.
Umetosheka?
Nimetosheka kabisa.
Asante sana.